Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa pongezi kwa madaktari, vyombo vya habari na taasisi za afya na kijamii zilizotoa mchango wa kufanikisha zoezi la upimaji afya bure la siku 5 ambalo lilishirikisha madaktari zaidi ya 300 kutoka katika hospitali za serikali na binafsi. Hamisi Suleiman anaripoti.
Makonda ametoa pongezi hizo wakati hafla ya chakula cha jioni iliyofanyika nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam, ambako madaktari hao, wamiliki wa vyombo vya habari na viongozi mbalimbali wa serikali walishiriki.
Na idadi ya watu mmewaona, na kipindi hiki tumeenda kwa siku 5 mfululizo. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwenu nyinyi mlioamua kuibeba hii kazi na kuifanya kwa moyo mkunjufu bila malalamiko, na hatimaye tumegusa maisha ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tumeletea heshima taaluma tulizonazo, lakini mwisho wa yote tumemletea heshima Mungu aliyetupa ufahamu, afya, pesa na maarifa ya kuifanya hii kazi.
Magonjwa ambayo tulipima, sisi tulikuwa tumejikita zaidi kwenye magonjwa yasiyoambukizwa, yani non-communicable diseases. Tunaongelea magonjwa kama saratani, magonjwa kama kisukari, magonjwa kama shinikizo la damu na magonjwa mengine kama hayo. 20% ya watu wote ambao tuliwaona pale, kwanza wana historia kwenye familia zao ya kuwa na tatizo la shinikizo la damu.
Baadhi ya viongozi waliofika katika hafla hiyo, pamoja na kupongeza kazi nzuri iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pia wametoa ahadi ya kuunga mkono kazi zote za kimaendeleo zinazofanywa na Makonda katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Nimshukuru sana mkuu wa mkoa wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya ambayo mimi naiunga mkono 100%. Na bahati mbaya sana kipindi kazi ile inafanyika tulikuwa tuko bungeni.
Nikupongeze sana na Mungu akupe maisha marefu. Nakumbuka tulikuwa na wakuu wa mkoa waliopita, wale baba alikuwa analizia ni mtu alikuwa mmoja Mustafa Songambele. Sifa yake kubwa aliyoiacha ni kuwatoa watu mjini kuwapeleka Geza Ulole Kigamboni.
Tuunganishe nguvu ya pamoja, tutoe taarifa za uhalifu na wahalifu kwa wakati. Tukifanya hivyo tutahakikisha kwamba mazingira yanaendelea kuwa rafiki, lakini ninajua Dar es Salaam ndio mahali ambapo watu wamewekeza mitaji mikubwa, mitaji hiyo itaendelea kuwa salama.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.